Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida ya wabongo, ukileta vitu kwenye mitandao ya kijamii basi tegemea majibu. Ukileta vitu kwenye mitandao ya kijamii basi tegemea majibu. Sasa watu bwana wameweza kumvaa Niffer kwa matusi mazito baada ya Niffer kuwa ameposti ile issue ya kwamba huyo binti jamani anayesema kwamba anadai mshahara, ni mshahara upi ambao anaudai? Kwa sababu ile siku ambayo unatokea huo mtafaruku, pesa nilimpa siku hiyo hiyo. Unaona bwana, pesa nilimpa siku hiyo hiyo, na akaonesha miamala hapa ambayo alifanya siku hiyo katika kumpa mshahara huyo binti, alimtumia kwenye Airtel Money. Sasa hapa Niffer tu alikuja na kuandika kwamba anasema kwamba this was the same day, ameposti miamala hapa ambao alifanya sasa kwa huyo binti katika kumlipa huo mshahara wake. Anasema kwamba this was the same day, 1 hour before the post, which payment is your fave talking about? Sasa posti ambayo Niffer alizungumzia ni hii hapa ambayo aliandika hivi, aliandika kwa wateja wake by the way, kwa usumbufu ambao uliweza kujitokeza kuhusiana na mteja pamoja na huyu mfanyakazi wa Niffer. Unaona bwana, ujumbe ulikuwa unasema hivi, ngoja hapa ni uzoom. Unasema hivi: habari za sahizi wapendwa wateja wetu, mara nyingi huwa napokea sana sifa nzuri kuhusu huduma zetu, lakini mapungufu pia huwa hayakosi, haswa kuhusu wasaidizi wa dukani. Malalamiko makubwa yalikuwa kuhusu wasaidizi wa Mwananyamala, na leo ndo limetokea lalamiko kubwa zaidi. Mteja wetu uliyepata changamoto hii na binti aliyekuwepo leo, naomba nitumie DM, ningependa kukutana na wewe private na uchague chochote utakachotaka dukani bila malipo. Wasaidizi hawa wa Mwananyamala wote wa kiume na wa kike sio tena part of Niffer outfit. Anasema naomba wateja wetu mkipata changamoto yoyote msiache kuwasiliana na mimi au kuwasilisha ili ifanyiwe kazi. Asanteni, sina kabisa mzaha kwenye hilo. Sasa watu hapa bwana wamekuja na kuanza kuangalia huu muamala ambao Niffer anasema amlimtumia huyo binti. Watu japo kuwa Niffer ameficha ile pesa ambayo alimtumia, lakini watu wameangalia kiwango cha ada ambayo ilichukuliwa ni 1710. Sasa wataalamu wa mambo wanaofanya kazi za M-Pesa hizo za Airtel Money wakaanza kusema kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho huyo mdada amelipwa. Sasa kama huyu hapa anasema kwamba mwezi mzima mtu unamlipa 200,000, yani dola 100, ila Tanzania ndio maana wengi hutamani kuja kwamba ndio maana wengi hutamani kuja Dubai. Hiyo pesa ni ya masaa 3 au 5 tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo hela aliyomlipa mteja kaificha na makato ni 1710. Kwa sisi wataalamu wa hesabu tunasema hela ya mshahara ni ndogo sana, alafu kwa nini balansi yake iliyobaki hajaificha? Huyu akaja akasema pia kwamba hapo ni ndogo sana, inakadiriwa kama 250,000. Yakaja akasema kwamba kagugo kutumia pesa Airtel kwenda Airtel ujue, alafu uje uongee hapa. Kuna muda mwingine jamani, mpunguze masusu. Sijui maana gani masusu, sijui ndo nini. Yakaja akasema hata ingelikuwa Airtel tozo kwenye kutuma pesa zilifutwa, zimeachwa kwenye kutoa. Mimi niko Tigo, juzi nimetumia mtu wa Voda 270,000 na nimekatwa 1710. Anasema kwamba na tozo hakuna. Anasema sema watu wabishi balaa. Huyu akaja akasema kwamba mtu afanye kazi mwezi mzima alafu mlipe 200,000 sio haki. Kama alimpa malipo halali kwa nini afute kiasi alichotuma? Anasema kwamba aache kiasi, kwa nini aache kiasi kilichobaki? Huyu Niffer anataka kutuaminisha kwamba tumuamini kinguvu. By the way, kiasi ambacho alituma amekifuta, lakini kiasi ambacho kilibaki salio lake ni 894,598. Kwa hiyo ni pesa kubwa, ndio maana ameweza kuiacha.
Watu wasimchukulie kizembe. Huyu akaja akasema pia kwamba mshahara wenyewe kumbe 200,000 alafu unanyanyasa watu. Huyu akaja akasema sasa kama tozo na ada ni jumla 1700, manake huwa mshahara ni 40,000. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa Airtel kwenda Airtel. Anasema message ya pili si unaona ni 200,000. Huyu akaja akasema makato anaonesha ni 1900. Ukiingia Google ina maana ilivyotolewa tozo imebaki 1700. Anasema kwamba ukituma Airtel kwenda Airtel ya 200,000. Unaona bwana. So hapo unaweza ukaona of course hapa kwa chini imeonyeshwa pesa kwamba ametuma 200,000 kwenda kwa huyo binti confirmed, kwenda kwa kuna jina lake pale has received 200,000 bila kutolea bila nini. Manake hapo akienda kutoa anabakiza kama 100,000 na kitu. Huyu akaja akasema kuna watu wanasema mshahara 200,000 kwa mwezi ni mdogo sana, ukute yeye hapokei hata hiyo laki kwa bahati. Anasema kwamba hivi nyie ukue tu dukani kazi yako kuposti, tena hutumii bando lake, tena hatumii bando lake. Anasema kuongea na wateja tena wako wawili, hapo bado unakula bure kwenye pesa ya bosi wake, anapata nauli ya kwenda mpaka anapoishi, alafu kuna likuku linakuja kusema eti mshahara ni mdogo. Je, ungelikuwa ana kwamba angekuwa ana beba vyuma, anasema kwamba ingelikuwaje? Anasema kwamba Watanzania bwana, hebu acheni kupretend mno. Anasema kwamba mnaoelewa mishahara ya dukani mnaelewa, msijifanye hapa, hebu punguzeni chuki. Niffer anapambana sana jamani, hata kama ni kwa kudanga. Yakaja akasema yani ninachojua hapa wengi wetu wivu unatusumbua, yani wengi hapa ni roho mbaya tu na lawama nyingi, naona mnampa Niffer. Kila mtu ana mlaumu, ila ni kwa sababu hayajawakuta nyie, ndio maana kila mmoja hapa kakazana roho mbaya, roho mbaya. Utafikiri nyie ni maraika, tena kati yenu mna makubwa ya kishetani zaidi ya Niffer. Anasema kwamba kwa vile Niffer tu ni kioo cha jamii, basi imekuwa ni tabu. All in all, punguzeni ujuaji, hata nyie mna mengi mabaya mnafanyia watu. Anasema sema tu hatujui.